Nimemkabidhi binti yangu msalaba. Hivi ni visakramenti, inabidi akabariki kwa padri. Sisi Wakatoliki tunaamini katika msalaba, na msalaba aliyekuwepo hapa ni Kristo mwenyewe, ambao tunaamini kwamba kwa kielelezo hiki unafahamu kwamba alipata mateso kiasi gani, na wewe katika ndoa yako uweze kuvumilia, mwisho uweze kufika mbinguni. Na msalaba huu pia ni kwa ajili ya Benson. Benson ni wewe ni kichwa cha familia, Kristo ni kichwa cha kanisa. Na Kristo alilipenda kanisa akanyenyekea akawa mtii
It's 0 hours.
mpaka kifo. Kwa hiyo ina maana na wewe ukapate kunyenyekea katika ndoa yako Benson, ukampende mkeo hata ikistahili kifo kwa ajili ya mke wako. Na kitabu hapa cha novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa kifupi, huyu Mtakatifu Rita wa Kashia ndio ambalo kanisa pia ambalo wanaabudu kwa sasa hivi, na ndipo hata asubuhi alifanya ibada yake ya kupelekwa kwanza hekaluni kabla ya kuletwa kwa Benson leo siku ya Sendo. Rita wa Kashia ni mama jasiri sana, ni mama ambaye aliolewa kwa kulazimishwa. Alikuwa anataka kuwa mtawa, lakini aliolewa kwa kulazimishwa, na mwisho wa siku alijaliwa watoto wawili. Mumeo alikuwa mkorofi sana kwa sababu hakuwa ana upendo na yule mwanamke, lakini yeye Rita wa Kashia alivumilia na alimwombea mumewe abadilike. Mumewe alikuja kuuawa kwa ajili ya ukorofi wake, lakini alimwombea na kwa ishara nyingi mumewe alikuja kuwa mtakatifu. Na watoto wake wawili ambao walibahatika kuwa nao walitaka kulipiza kisasi kwa wale waliomuua Mtakatifu Rita, lakini Mtakatifu Rita akaomba kwa Mwenyezi Mungu awaepushe ile roho ya kisasi, akasema heri wafe katika utakatifu kuliko kulipiza kisasi. Na hiyo sala ilipokelewa na wale watoto wakawa watakatifu, na Mtakatifu Rita aliingia utawa. Kwa hiyo huyu ni mwanandoa, huyu ni mjane na pia ni mtawa.
Wow.
Ukapate kwenda kumuishi Mtakatifu Rita.
Kwa nini usipige makofi mengi kwa mama wa ubatizo? Neema, unajua kutazama eh? Huyu dada yangu umemtoa wapi na ana maneno hivyo ya kichungaji?